Tumaini yangu mzima wa afya, mtazamaji wa television Tumaini. Ni furaha yangu pia kukutana na wewe tena siku ya leo. Tuendelee kukumbushana na kuambiana mengi kuhusiana na maadili yetu ya Kitanzania. Kipindi ni Tumaini Jipya. Tunaendelea kujifunza kutoka kwa mama yetu mzazi na mlezi Anita Mtasiwa Kiwele ambaye anajaribu kutukumbusha vile ambavyo tunapaswa kuenenda ili tuendelee kuyalinda maadili yetu hususan maadili ya Kitanzania. Mimi ni Mary Binti Yuda, mwenzangu Simon Peter, kwa moyo mkunjufu kabisa tunakukaribisha tuendelee kukumbushana. Inawezekana unafahamu, lakini tunakukumbusha tu. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Si jambo. Za utokako?
Ah, kwema kabisa.
Naona umependeza.
Ah, sana.
Mtindo unaitwaje huo?
Mtindo toka wakutete.
We! Watakuteta tena jamani. Kinyume na maadili lakini.
Wanakuongelea vizuri. Ukitaka ujue, toka.
Jina hatari sana hilo.
Ndio utajua ukweli wako.
Haya, mtazamaji, tumepata kufahamu pia na jina la mtindo wa nywele ya Mama Mtasiwa hapa toka Wakutete. Haya, mimi ni kutambulishia tu mada yetu ya leo mtazamaji. Inasema kuchelewa kutoa maamuzi na taarifa kwenye jamii kunaonekana ni moja kati ya sababu ya mmomonyoko wa maadili. Kuchelewa kutoa maamuzi na taarifa kwenye jamii kunaonekana kuwa ni sababu ya mmomonyoko wa maadili. Unafahamu kwa nini taarifa zinachelewa kutolewa sehemu mbalimbali? Mama Anita yupo hapa atatujuza kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini kuna ucheleweshaji kwanza ya kutoa hata maamuzi na taarifa popote pale.
Kwa sababu ucheleweshaji una sababu nyingi. Yule mwenyewe aliyekaa kwenye kile kiti anaweza kawa anachelewesha maamuzi kwa sababu hajui kazi yake vizuri ile anayoifanya pale, amekalia kiti ambacho sio chake, Ehe, sio sahihi.
au sio sahihi kwake.
Kwa hiyo hajui atendalo kiasi kwamba hajui hata atoe maamuzi gani. Yaani anaishia kuyumbayumba tu na anaifanya jamii inaishia na sintofahamu.
Okay.
Ehe, moja hiyo kutokujijua, kutokuwa na, yani wazungu wanasema is not competent na ile nafasi.
Okay.
Ya pili, sababu ya uchelewevu, mwingine anakuwa anaweka mazingira fulani fulani, kuweka wazi hataki, kuficha hafichi, kutokana kinamuumbua kile kitendo kwamba mbona hutoi maamuzi, anazungusha anazungusha
Na swala lipo wazi.
Ili kuweka ugumu, ilo swala liwe gumu liwe zito, ili kusudi aje atamke sasa kile anachokitaka kwa masilahi binafsi.
Maslahi yake. Okay.
Kwa hiyo hiyo anakuja kutamka baadaye, mshachelewesha na watu ambao wangetakiwa kusikia, kujua maamuzi ya ovu hilo au zuri hilo lililofanyika, jamii au serikali imeamua nini.
Okay.
Ili mtu hiyo inasaidia kuwaisha kujua, kuwaisha kuonya, kuwaisha kujifunza, kuwaisha kwamba watu wabadilike mapema. Sasa kama kitu kitafanyika leo, watu wameshangaa, kiko serikalini, hata hawajui kimetokea mpaka mwakani mwezi wa pili. Matendo kama yamerudia mangapi?
Nasikia tu chini chini. Okay.
Too late. Kwanza watu wameshasahau ilitokea wapi.
Okay.
Kwanza wanaona kama tu ni filamu za maigizo, kumbe ni kitu kweli kilitokea.
Okay.
Kwa hiyo uchelewevu ni madhara makubwa sana Kwa staili hiyo hatuwezi kubadilika.
Ambayo inasababisha mmomonyoko wa maadili. Okay.
Hawawezi watu kuonyeka, hawawezi watu kujifunza. Watu hawawajibiki on time. Mary, nikwambie kabisa, sisi enzi hizo tunaanza kazi, kila siku unayo timetable kwenye notebook. Utatoka saa ngapi, utavaa nini, utaenda na usafiri gani kazini. Utafika mezani, unaanza usafi wa meza, umtegemei muhudumu kila kitu. Kuna ile kupanga vitu vyako. Ile ni namba moja, ni maandalizi ya kuwahi kupokea wageni na kufanya kazi on time. Lakini mtu unakuta meza ina faili katikati, ina kitabu nyuma yake, ina barua sijui za lini pembeni yake. Mtu huyo namna hiyo, yani disorganized, hajui hata aanze kipi na nini. Lakini ukipanga hivi, Kuna mzee mmoja tulikuwa tunafanya naye, ni marehemu toka enzi hizo. Mezani kwake ukuti kitu, yaani unaweza ukafikiri hafanyi kazi kabisa. Meza hivi ukute mapending no, kwenye out nani out box shavuta faili, shasoma, Ana uwezo, anatoa maamuzi, hana cha kupindisha, anamjua hamjui aliyeleta faili, hahitaji hata kumjua.
anaweka chini. Umeshawahi kukutana nacho hicho kitu popote pale? Maana umepita sehemu nyingi sana wakati unafanya kazi.
Sehemu nyingi sana wakati Nafanya kazi na wakati nimestaafu mpaka sasa nina 66 years.
binafsi, wewe.
Kila siku unakutana navyo hivyo vitu, haviishi Mary, haviishi na vinazidi kuongezeka. Pia afadhali huko nyuma watu walikuwa wanajisahau, wanasema sema. Saa hizi hawasemi kwa sababu labda anajua wadau watamrekodi au nini. Anatenda tu, humuoni mezani, mnachungulia, hayupo, hayupo, kumbe yupo nyuma yake tu hivi, kama hii kiti labda kama kakaa hivi huko.
I see.
Ana chat.
Wanasahau kwamba ni kinyume na maadili.
Wanasahau kwamba ni kinyume, afu kwa wale wengine, awe Muislamu awe nani, ni dhambi kwa Mungu. Watu wamekuja wametoka walikotoka, hujui nauli kama kesho akirudi tena unavyomchelewesha arudi tena kesho, nauli anapata wapi? Na huwa ndio swali la kwanza, na hiki kitu ndio nimeanza kukisikia sana baada ya kustaafu. Nije tena kesho nauli nitapanda mwendo kasi au yani ni sehemu ya mjadala unavyopanga kesho itakuwaje, nauli kitu kimoja hapo cha kwanza.
Wastaafu hao.
Wana maneno kuliko.
Haya, mtazamaji unatazama Tumaini Jipya kipindi wani, na nipo naye Mama Anita Mtasiwa Kiwele, na mada ambayo tunaizungumzia leo ni kuchelewa kutoa maamuzi na taarifa kwenye jamii kunaonekana ni sababu ya mmomonyoko wa maadili. Kama tunavyoendelea kusikia, mambo yamekuwa yakiharibika kila kukicha, pamoja na watu kuendelea kukemea, kuzungumza kuhusiana na maadili bora ama maadili mema ya Kitanzania. Wapo ambao wanayapokea, lakini wengine bado, kila kukicha kimetokea hiki, kimetokea kile. Tumaini Jipya tupo kwa sababu moja tu, lengo ni moja, kuwekana sawa, lakini pia kuifanya dunia yetu kuwa paradiso. Siku moja tuweze kuifanya dunia kuwa bora kabisa. Jamani, ni kitu ambacho kinawezekana, si ndio mtazamaji? Haya mama, tunaendelea. Kucheleweshwa kutoa maamuzi na taarifa kwenye jamii kunaonekana ni sababu mojawapo ya mmomonyoko wa maadili. Jambo gani lingine linalosababisha kufanya kuchelewa kutolewa kwa maamuzi na taarifa mbalimbali kwa umma?
Kuchelewa kufanya maamuzi.
Jambo gani lingine linasababisha
zaidi ya ile uwezo wa kutoa nini, zaidi ya mazingira?
Yes.
Ehe. Jambo lingine anapata labda yule anayetoa maamuzi, yani ana visababishi, yani wanasema kwamba maamuzi haya ni subject fulani alete report, au Gaudence alete ripoti fulani, au Mary alete ripoti fulani, au Simon alete ripoti fulani. Sasa zile ripoti zinakuwa input.
Okay.
Ehe, anaweza kawa yeye yule mwenyewe wa kufanya maamuzi sio mwenye makosa, wale feeders wanaoleta zile input ili yule afanyie maamuzi, akiziweka pamoja ndio visababishi. Kwa hiyo sasa njia ambayo Mwingereza mzungu ameweka quality management system, yani namna ya utendaji wenye tija, utamkamata tu. Maamuzi haya yamechelewa, unaanza kutrack nani alichelewesha. Gaudence alileta Jumanne, nani Simon ameleta Jumanne, Mary Yuda ndo kaleta Jumatano saa 10.
Ehe.
Ndio maana sasa hivi ofisi nyingi utakapoingia kwenye hiyo ofisi, utakavyopeleka hiyo ripoti, kuna namna fulani ya kuweka labda nani, labda muhuri hivi au nini, inaonyesha mpaka muda.
au anapanchi mpaka muda ulioingia ulipoweka hilo faili au hiyo document, au hata kama kutuma kwenye mail inaonyesha muda na kila kitu.
Ulioingia.
Kwa hiyo visababishi pia ndio hivyo. Sasa katika process lazima kuhakikisha wewe msimamiaji unapata zile input on time, na kama kuna kisababishi anasababisha mara mbili tatu, si nyingine, wewe baki na process ambazo zinaenda on time, kwa sababu mwisho wa mwaka hivyo hivyo kidogo kidogo kila siku, mwisho wa mwaka ule uchelewevu unakuwa mkubwa zaidi. Kwa namna hiyo maendeleo yanakuwa
yanarudi nyuma. Haya, mtazamaji, pia wakati huu tunakwenda mapumziko, nikirejea tutaendelea kukufahamisha zaidi mada ambayo tunaizungumzia ni kuchelewa kutoa maamuzi na taarifa kwenye jamii. Kunaonekana ni sababu ya mmomonyoko wa maadili. Nitarejea.
Maisha yana mambo mengi sana, yanaweza kukupa furaha, huzuni, sonona na mara nyingine hata msongo wa mawazo, kiasi ambacho unaweza kupata matatizo ya afya ya akili, kukata tamaa na magonjwa mbalimbali. Usiogope, haya yote yana suluhisho. Ni kila siku ya Jumanne saa 3:30 usiku na marudio Alhamisi saa 3:30 asubuhi. Ni katika kipindi cha Maisha Clinic na Anet Nyoni.
Mtazamaji, nimerejea tena. Tumaini Jipya ndio kipindi hewani, na mada ambayo tunaizungumzia leo ni kuchelewa kutoa maamuzi na taarifa kwenye jamii kunaonekana ni sababu ya mmomonyoko wa maadili. Ndio mada ambayo tunaizungumzia siku ya leo. Kipindi hewani ni Tumaini Jipya, tunazungumzia kuhusiana na maadili na lengo likiwa moja tu, kuifanya dunia kuwa bora na kurudisha maadili yetu ya Kitanzania ambayo yanasemekana kupotea ama kuendelea kumomonyoka siku hadi siku. Mama, kuna swala hili la tayari sasa maamuzi yameshatolewa, lakini jamii inakosa taarifa, taarifa haipelekwi kwenye jamii. Maamuzi yameshatolewa, basi wanabaki nayo wakubwa, lakini jamii ambayo inapaswa kupata hiyo taarifa iwe yoyote huwa inachelewa sana ama isitoke kabisa. Kwa nini?
Yaani mpaka leo mimi huwa sielewi kama kitu kimefanyika publicly, inayokwazika, inayopata shida, inayoharibiwa kisaikolojia ni public hiyo hiyo. Kwa hiyo matokeo ya yale maamuzi, jinsi serikali, wataalamu mbalimbali wamefanyia kazi, lazima yawe yatoke public.
Okay.
Watu wanaridhika roho zao, wanajifunza, wanabadilisha, wanawabadilisha na wengine na wanachukua tahadhari. Kwa hiyo hizi taarifa unaweza ukazipata kwa redio, kwa mitandao ya jamii,
gazeti.
Gazeti. Of course hiyo taarifa itaambatana na mamlaka inayotoa taarifa. Kwa mfano, Mamlaka ya Mapato Tanzania inadhibiti vishoka. Vishoka 10 wamekamatwa Morogoro, vishoka 8 wamekamatwa Dar es Salaam, kituo fulani, labda ofisi ya Kinondoni, labda ofisi ya Temeke au Vingunguti. Kwa hiyo wamepewa warning na wasionekane maeneo hayo. Unajua kuna watu wanaweza hata akavaa kabisa t-shirt TRA nini, anauelewa mzuri tu, akakwambia yeye basi hii hapa kodi yake labda 75,000.
75,000 tu, wewe kaa hapa hapa utaona nitakuletea kila kitu.
Na wewe unaona kabisa wewe ni afisa wa TRA.
Unaona kama yani wa TRA kabisa. Kumbe anachukua vile vipeperushi, anatoa hizo kopi. Wanajua watu kutengeneza sasa hivi, wataalamu ndio hao hawawezi. Kwa hiyo anaweza akatengeneza kitu kinaonekana kama hey, TRA TRA hivi. Basi anakuletea kwambia sasa hiki wewe ndio utulie nacho wewe. Ukija pale wakikuuliza waonyeshe kwamba ulishalipia hiki.
Kumbe umepigwa.
Hamna kitu.
I see. Umewahi kukutana nao vishoka pale ofisini?
Sana. Si mimi ndio hivyo tulivyokuwa kazini. Wengi tunaona anakamatwa mtu analeta kitu, anasema nilimlipa mtu nilimkuta hapo nje. Unaambia kwa nini ukuingia ndani?
Okay.
Kwa nini ukwenda mapokezi?
Unajua tena sisi tunapenda vitu vya haraka haraka, muda utoshi.
Haraka,
Kwa hiyo unaona nimalize tu nikakae katika foleni ya nini. Kwa hiyo mtu anaona nimalize hapa hapa, mwisho wa siku anakuwa amepigwa.
hapa hapa
Watoto wa mjini wanasema.
Mimi nipo hapa siku zote, na kweli labda huwa unapita unamuona hapo hapo, kumbe mwenzako ndani hata hawamjui.
Haya, taarifa na maamuzi ni jambo la muhimu sana katika jamii.
Kabisa.
Kuna maamuzi yote ambayo yameshawahi kutolewa mama, wewe ukayaona da haya, lakini huwezi kusema. Unaona kabisa haya yanatuumiza ama yananiumiza, lakini una pa kusemea.
Yaani sio maamuzi yalitolewa mpaka nikajua inakuwa hayo yamekuwa public tayari.
Yes.
Tayari inaridhisha. Maamuzi yalitolewa nini, hata yawe mabaya au hayakuridhisha, haina shida.
Mazuri.
Tulipata feedback kwamba matokeo ya jambo lile limekuwa hivi. Jamani, imekuwaje? Ah, iliamuliwa hivi, iliamuliwa hivi, iliamuliwa hivi. Tunaridhika. Yapo yale ambayo kimya.
Mtazamaji unatazama Tumaini Jipya, kama ndio kwanza unaungana nasi, karibu sana. Ingawa tunaelekea kutamatisha wakati huu, nikukumbusha tu mada yetu tunayozungumzia leo ni kuchelewa kutoa maamuzi na taarifa kwenye jamii kunaonekana kuwa ni sababu ya mmomonyoko wa maadili. Kama tunavyofahamu, kila kukicha mambo yanakuwa yamebadilika kidogo. Leo kimetokea hiki, kesho kimetokea kile, ambavyo vyote ni kinyume na maadili yetu ya Kitanzania. Sasa Mama Anita, utuambie katika taarifa hizo na maamuzi ambayo yanaonekana kuchelewa kutolewa mahali husika ama katika jamii, unafikiri nini kifanyike basi ili hivi vitu viweze kwenda sawa na tuweke maadili yetu vyema?
Mi wanapenda yani kumkoti Mwingereza. Mwingereza hamna
Ulikaa Uingereza kidogo ndugu yangu.
Kwa kusoma tu vitabu nakuwa kaa ishafika. Natosha.
Uko vizuri.
Yaani wewe katika kila process kwamba ukitaka habari itoke kwenye television 1, 2, 3, 4, 5, hatua ya mwisho unarusha habari. Unaona? Kwa hiyo kukitokea shida unajua ni hatua gani ambayo haikufanya wajibu wake. Kwa hiyo hata kutrack nani wa kumchukulia hatua ni rahisi sana. Ehe. Kwa hiyo ninavyoiambia serikali, mamlaka mbalimbali au taasisi mbalimbali, ziwe za kidini, ziwe za kijamii, kila kitengo nani zake, prosesi zake zieleweke. Na ya mwisho kabisa taarifa, hasa zile zinazohusu mambo yanayogusana na maadili, nidhamu, ujambazi, nini nini. Taarifa kama kitu cha public itolewe taarifa kwenye public, kwenye vyombo vya habari, kwenye televisheni, kwenye mitandao, kwenye magazeti.
Okay. Haya, mtazamaji, tumekumbushwa hapo kuhusiana na taarifa pamoja na maamuzi ambayo huwa yanatolewa, inawezekana ni mahali pa kazi ama mitaani kwetu huko katika jamii zetu ambazo tunaishi nazo. Wale wahusika wanapaswa kufanya kwa wakati, kufanya kwa wakati na kwa watu sahihi pasipo kuchelewesha, kwa sababu tunapochelewesha pia tunakwenda kinyume na maadili yetu, lakini pia tunaweza tukawaumiza wengine kwa sababu za kuchelewesha jambo fulani. Una cha kuongeza hapo mama, zaidi ya hayo?
Kwamba nini cha kufanya pia kutoa onyo.
Onyo kwa nani?
Kwa Wale watu ambao hawatoi taarifa kwa sababu prosesi hazijakamilika, hana uhakika hiyo. Unasema hivi sasa, kwa kumalizia, vipi taarifa, kwa nini wewe unafikiri zinakuwa hazitolewi hata kama mtu anajua anatakiwa kutoa taarifa?
Hiyo nimeshakuuliza hiyo, labda ungejazia pale, ungeendelea na hiyo hapo wewe bila hata mimi kukuuliza, kwa sababu Si nimeshakuuliza.
Nijazie.
Simon, endelea mama.
Basi kwa hiyo wale ambao wanaotakiwa kutoa taarifa lazima kama hatoi taarifa kwa makusudi, basi wachukuliwe hata hatua, wachukuliwe hata hatua, kwa sababu ina madhara sana kuto kutoa taarifa. Sio waachwe tu hivi hivi, akutoa kutoa, watazoea na ndio hapo wanaingiza maslahi yao binafsi kwa kuto kutoa taarifa. Usinitangaze bwana, usitoe picha yangu bwana. Hivyo navyo ni viashiria vingine vya kuharibu utoaji nini taarifa. Au hana uhakika au kazi yake hakukamilisha, anaogopa kuiweka public. Au maamuzi yale sio ya haki na ukweli, anaogopa kuweka public. Kwa hiyo watu wa namna hii wasipotangaza kitu fulani, kwa nini hawakutangaza? Wachukuliwe hatua.
Okay. Haya, mtazamaji, tunatamatisha Tumaini Jipya kwa siku ya leo. Nimshukuru sana Mama Anita Mtasiwa Kiwele, bila kumsahau mwenzangu Simon Peter. Lakini nikukumbushe tu kile ambacho tulikuwa tunakizungumzia leo ni kuchelewa kutoa maamuzi na taarifa kwenye jamii kunaonekana ni sababu ya mmomonyoko wa maadili. Kipindi hewani ni Tumaini Jipya na tumefika tamati. Lengo likiwa moja tu, kuifanya jamii yetu kuwa bora, lakini kuendelea kuyaishi maadili ya Kitanzania. Nambari yetu ya ujumbe hiyo inapita chini ya runinga yako. Kwa maoni na ushauri unaweza ukatutumia hapo nasi tutayapokea. Ni 0742773444. Tuma ujumbe wako nasi tutaupokea. Mimi naitwa Mary Yuda Mhombo, asante na Mungu akubariki.